Amen. Asante waimbaji. Mungu awabariki. Mungu awabariki tu kwa kazi yenu njema kwa ajili ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi ni muda mzuri ambao Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake na kutafakari ujumbe ambao ameachilia kwetu siku ya leo. Kipekee kabisa nipende kushukuru uongozi wa kanisa pamoja na baba kiongozi, baba mchungaji, kunipa tena nafasi siku ya leo kusimama mbele yenu nyie watu wazuri kwa ajili ya kuliinua jina la Bwana na kuachilia neno kwa ajili yetu sisi sote. Basi na tuombe. Mungu mzuri, rafiki wa karibu, Yesu Kristo, kifo chako kilikuwa uzima kwenye maisha yetu, e Bwana. Maumivu yako yalikuwa ni uponyaji kwetu, Bwana Bwana. Yesu Kristo, machozi yako yamekuwa furaha kwenye maisha yetu. Upo kila mahali, upo mahali hapa, una nguvu. Heshima na adhama tunakupa wewe Bwana wakati huu. Utukufu, enzi na mamlaka vyote ni vya kwako. Muda huu ambao Bwana umetupa tutafakari kutoka kwako. Asante kwa sababu utamwagiza Roho yako Mtakatifu kutufundisha neno lako la uzima katikati yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sema na mioyo yetu. Neno lako lilete matokeo na tuishi matokeo ya neno lako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, upo mahali hapa na tuna uhakika ya kwamba upo. Ulipo wewe, yote na yanawezekana, na hakuna chochote kilicho kinyume na mapenzi yako kinaweza kusimama, maana Mungu wetu ni moto ulao. Amen. Basi kwa neema Mungu ambaye ametupa siku ya leo kujifunza na kutafakari neno lake, Mungu ametupa somo lenye kichwa kinachosema kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo? Kwa nini huhesabu gharama kabla ya kuanza jambo? Fungua Biblia yako kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya 14, na tutajifunza hapo sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyokusudia kujifunza siku ya leo, mistari ile takribani mitano kuanzia mstari wa 28 mpaka wa 32. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia tujifunze siku ya leo kwa dakika hizi alizotupa. Kitabu cha Luka sura ile ya 20, sura ile ya 14 mstari wa 28 mpaka wa 32, na kichwa cha somo ambacho Mungu ametupa ni kina maneno yanayosema kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo. Biblia inasema mstari ule wa 28 wa kitabu cha Luka Takatifu, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kama anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali, mtu yule akali mbali.
Kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo? Ni ujumbe wetu siku ya leo na maneno yetu katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 14 na mstari wa 28 mpaka wa 32. Mungu ametupa kutafakari hapo. Mtu wa Mungu, jambo lolote linahitaji gharama. Jambo lolote kabla ya kuanza linahitaji kupiga mahesabu au linahitaji kufanyia maandalizi. Linahitaji kuangalia nini au linahitaji kuzingatia nini hilo jambo linahitaji na namna ambavyo utalifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu Kristo ni gharama. Kuishi maisha ya utakatifu ni gharama. Kufanya kile kitu au wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako inahitaji gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tumepita kwenye mfululizo wa siku 10 hapa kujifunza juu ya mawazo ya Mungu. Sasa tunaangalia namna ya kutekeleza yale mawazo ya Mungu. Na Mungu anataka kutufunulia hapa na kutuonesha wazo la kwake analoliweka ndani yetu. Wazo lolote la kimungu analoliweka ndani yetu lina gharama za kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia swala linaloitwa kuhesabu gharama kabla ya kuanza jambo unalotaka kulifanya. Sasa nikupe maelezo machache tunapoingia kwenye kujifunza kwa nini tuhesabu gharama. Maana yake tunapozungumzia kuhesabu gharama, tunazungumzia kufanya maandalizi au tathmini ya ukubwa wa jambo. Kufanya maandalizi au tathmini ya ukubwa wa jambo. Ndiyo maana ya kuhesabu gharama kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atatufundisha hapa kulingana na teksti yetu. Ni kufanya maandalizi au tathmini ya ukubwa wa jambo unalotaka kulifanya au kulichukua au kulifanikisha. Kufanya maandalizi ya ukubwa, kufanya maandalizi au tathmini ya ukubwa wa jambo unalotaka kulifanya au kulifanikisha au kulichukua. Maana nyingine ni kuzingatia hatua au njia au namna utakavyofikia mwisho au kulikamilisha jambo unalotaka kulifanya. Ni kuzingatia hatua au njia au namna utakavyofanikisha lile jambo unalotaka kulifanya mwishoni pale. Au ni kujua thamani, ni kujua thamani. Inakuongezea tu maana ya neno hili kuhesabu gharama ni kujua thamani ya kitu kile unachokitaka na namna ambavyo utakifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kuhesabu gharama, kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote? Kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote? Tunaelekea 2026. Kuna mambo mengi ambayo yamkini wakati huu tuko kwenye mfungo wa siku hizi 21, Mungu anakusemesha, Mungu anakufundisha, Mungu anakuelekeza kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya huduma yako. Maana yake kuna vitu anataka uvifanyie kazi, kuna vitu anataka uvitekeleze, lakini ni muhimu kujua kabla haujatekeleza, unahitaji kujua gharama ambayo itahitaji utekelezaji wa hicho kitu unachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia hapa katika teksti yetu tunapoisoma, unaona Yesu anatoa mfano miwili hii ya mtu aliyetaka kujenga mnara na mtu aliyetaka au mfalme ambaye alikuwa anataka kwenda kupigana vita, na anafunua na mawazo ya watu waliokuwa wanamfuata. Ukirudi kwenye mstari wa 25 inaeleza makutano mengi walikuwa wanamfuata Yesu, lakini wakati wanamfuata Yesu, Yesu akawageukia, akawauliza au akaanza kuzungumza nao, akawaambia, mtu yeyote asipouchukua msalaba wake akanifuata, huyo mtu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kabisa. Mtu yeyote Anayempenda baba yake au mama yake, au ambaye hamchukii baba yake au mama yake, au ambaye hachukii ndugu zake. Kwa tafsiri anazungumzia mtu ambaye hanipendi mimi zaidi, anapenda vitu vingine, anapenda mambo mengine zaidi kuliko mimi, huyo mtu hawezi kunifuata wala hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hiyo ndio gharama ambayo Yesu alikuwa anawaonesha wale waliokuwa wakimfuata. Kwa hiyo kuna gharama za kumfuata Yesu Kristo ambazo mtu anahitaji kuzilipa. Yesu Kristo anafunua hapo, ukisoma kitabu hiki cha Luka kuanzia mstari wa 25, anafunua hapo kwa upana kuwaeleza watu wakati mwingine kumfuata Yesu Kristo itagharimu kujikana maisha yako, itagharimu wakati mwingine wazazi wasikuelewe, ndugu wasikuelewe, rafiki wasikuelewe, watu wako wa karibu wasikuelewe, lakini kwa sababu umeamua kumfuata, umeamua kulipa gharama ya kumfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itagharimu hivyo vitu, itagharimu uhai wako, itagharimu muda wako, itagharimu kile unachokifanya ili umfuate Yesu. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anataka kuwafunulia hapo. Kwa hiyo tatizo ambalo linaonekana hapa, watu walikuwa wanamfuata Yesu, lakini hawajui kuna gharama za kulipa wanapomfuata Yesu. Makutano walikuwa wanamfuata Yesu, lakini hawajui kwamba kuna gharama wanazopaswa kulipa ili wamfuate Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo leo hata kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tumeamua ndio kumfuata Yesu, lakini wakati mwingine tunapuuzia gharama tunazopaswa kuzichukua tunaposema tunamfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo gharama ya kulipa unapomfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo Yesu Kristo anatoa mifano hii na kuwaeleza watu juu ya mifano hii miwili, kwamba mtu wa kwenu akitaka kujenga mnara lazima atakaa chini apige mahesabu kwanza, ajue namna ambavyo ataweza kuumaliza ule mnara. Sasa kwa watu ambao ni vijana mahali hapa, mfano huu unaweza kuwa mrahisi na nikaeleweka kwa wengi. Mfano wa kijana au binti ambaye anataka kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Labda mfano huu unaweza ukaelezeka ukaeleweka kwa urahisi kidogo. Kuna gharama ya kuingia kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kuna gharama ya kulipa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kuna gharama ya kuzihesabu, kuna maandalizi. Ukishajua ukubwa wa kitu unachokiendea, maanake lazima ukae chini, ujipange, ujue namna gani utakiendea hicho kitu ili ukifanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukifanikishe, kwa sababu ni rahisi sana ukaenda kwa haraka, na unapoenda kwa haraka ni rahisi sana kukipoteza kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Hoja nielewa, unapoenda kwa haraka au unapokiharakia kile unachokiendea, ni rahisi sana kukipoteza kwa haraka kabla haujakifanikisha. Kwa hiyo inahitaji kukaa chini, kufanya mahesabu ili kusaidie uwe na msingi imara, ili ujue unapoingia una uhakika wa kukamilisha kile ambacho umekianza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si tu kumfuata Yesu, lakini ni muhimu sana kuhesabu gharama za kumfuata Yesu. Na si tu kuanza jambo lolote, lakini ni muhimu sana kuhesabu gharama kabla ya kuanza hilo jambo ambalo unataka kulianza, hilo jambo ambalo unataka kulianza. Sasa kwa muda ambao Mungu ametupa mahali hapa, ninatamani kwa dakika chache tuzitazame, tuchambue kwa undani mifano hii miwili ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake au anawaambia makutano juu ya kulipa gharama wanapotaka kumfuata yeye, na ni kitu gani Yesu Kristo anafunua kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu sisi siku ya leo. Ukianza kuanzia mstari ule wa 28, Biblia inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kama anavyo vya kumalizia? Kama anavyo vya kumalizia.
Sasa somo ni kwa nini uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote. Sababu ya kwanza. Kwa nini sasa uhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote? Sababu ya kwanza, na nitakufafanulia hapo, ni ili ujue kama unavyo vya kukuwezesha kumalizia unachotaka kukianza. Ni ili ujue kama unavyo vya kukuwezesha kumalizia unachotaka kukianza. Sababu ya kwa nini uhesabu gharama au ufanye maandalizi au uzingatie hatua kabla au njia au namna ya kulifikia lile jambo unalotaka kulifikia. Sababu ya kwanza ni ili ujue kama unavyo vitakavyokuwezesha kumalizia unachotaka kukianza. Yesu anasema mstari wa 28, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama? Pigia mstari hilo neno linalofuata, kwamba anavyo vya kumalizia, kwamba anavyo vya kumalizia. Hapa anazungumzia vitu, anazungumzia rasilimali, anazungumzia mambo yatakayomwezesha huyu mtu kujenga mnara, kuanza kujenga mnara na kukamilisha mnara anaotaka kujenga. Kwa hiyo jambo ulilo nalo ndani ya moyo wako kama wazo la Mungu, lazima kwanza uangalie una vitu vya kukuwezesha kulifanikisha hilo jambo, una vitu vya kukuwezesha kulimalizia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unavyo hivyo vitu, rasilimali. Tunaweza tukaangalia fedha sawa, tunaweza tukaangalia mali sawa, tunaweza tukaangalia ardhi sawa, tunaweza tukaangalia watu sawa. Lakini kitu ambacho nataka nikutafakarishe hapa, rasilimali ya kwanza kwenye chochote ambacho unaweza kukianza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo mbali tu na fedha ambazo unaweza ukaziangalia kama rasilimali, mbali tu na watu ambao ulionao unaweza kuangalia kama rasilimali, mbali tu na kazi ulionayo unaweza kuiangalia kama rasilimali yako ya kukupa mtaji, lakini unachotakiwa kuanza nacho kwanza kitakachokusaidia kumaliza kile unachotaka kukianza sasa ni kujua rasilimali ya kwanza ya kuanza nayo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua rasilimali ya kwanza ya kuanza nayo ni Mungu, maana yake itakunyenyekesha vyote ulivyo navyo, ukijua kwamba ni vya Mungu na vinavyokuzunguka ni vya Mungu, dhahabu na fedha, vyote ulivyo navyo itakunyenyekesha, itakufanya umtegemee Mungu, itakufanya umwamini Mungu, itakufanya unyenyekee na kumwamini yeye katika kile unachotaka kukianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapotengeneza imani, unapokuwa na imani juu ya jambo lolote ambalo unataka kulianza na kumwamini Mungu, hilo jambo siku zote linafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Imani juu ya jambo unalotaka kulianza kwa Mungu linakusaidia kufanikisha lile jambo unalotaka kulianza, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mbali na kwamba ukiangalia ulivyo navyo, si fedha, si dhahabu, si mali, lakini kwanza ndani yako rasilimali ya kwanza ni Mungu. Itakusaidia wakati unalianza hilo jambo, unaanza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kukuambia vyote vitakuja upande wako kukusaidia kufanikisha, maadamu ni wazo la Mungu, maadamu ni Mungu ameachilia hicho kitu ndani yako, ujue litafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Haya tunazungumza kwa sababu ya maandalizi yetu tunapoingia 2026. Kuna vitu Mungu anaweza akawa anakusemesha, kuna vitu Mungu anaweza akawa anakuambia kwa habari ya kesho yako, kwa habari ya hatima yako. Ni lazima sana kuchukua kuhesabu gharama. Lakini unapohesabu gharama, jua rasilimali ya kwanza unayopaswa kuwa nayo au kile ulichonacho kitakachokusaidia kuanza na kumaliza ni Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo Yesu Kristo analizungumza hapa. Yesu Kristo analizungumza hapa. Anazungumza Katika ule mstari ule ule wa 29 anasema, nianze mstari wa 28, anasema maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi wote waonao wakamdhihaki. Tusimame kwanza hapo. Sababu ya pili itakayokusaidia, sababu ya pili kwa nini uhesabu gharama itakayokusaidia wewe kulianza jambo unalolitaka kulianza na kulifanikisha, ni ili usishindwe kumaliza ulichokianza. Kwa nini unahesabu gharama? Ni ili usishindwe kumaliza ulichokianza. Bwana Yesu asifiwe. Ili usishindwe kumaliza ulichokianza. Yesu anasema hapa, anawaambia wanafunzi hapa na makutano, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Kwa hiyo anajua kama mtu hajalipa gharama, kama mtu hana maandalizi ya kutosha, kama mtu hajajiandaa vizuri, kama mtu hajahesabu ukubwa wa jambo, thamani, hajafanya tathmini ya kutosha juu ya jambo analotaka kulifanya, ni rahisi sana kushindwa. Watu wengi wana nguvu za kuanza, lakini hawana nguvu za kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wana nguvu za kuanza, lakini wanakosa nguvu za kumaliza. Kwa nini? Hawakupiga vizuri hesabu zao, hawakuhesabu vizuri kile kitu, gharama ya kile kitu wanachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umekuwa ukianzisha vitu vinaishia njiani. Unaweza ukajiuliza, mambo haya yanakuja ili Roho Mtakatifu atusaidie kupanua ufahamu wetu tunapoelekea 2026. Inawezekana kuna mawazo mazuri ambayo kila wakati Mungu amekuwa akiachilia kwako, lakini kwa nini unashindwa kufanya? Kwa nini unashindwa kuyatekeleza? Kwa nini huyafanyi kwa wakati wake? Kuna tatizo hapo. Lakini unapoelewa kwamba unapohesabu gharama ya kile kitu unachotakiwa kukifanya, itakusaidia na kukupa nguvu ya kumaliza, itakupa nguvu ya kuanza na nguvu ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiona mtu ameshindwa kukamilisha alichokianza, ukiona mtu ameshindwa kukikamilisha alichokianza, maana yake alishindwa kuhesabu vema gharama alizopaswa kuzichukua ili kulifanikisha jambo alilolianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuelewa hilo, kwa sababu litakusaidia na litakuvusha mahali, ili unapofanya jambo au unapokusudia kufanya jambo lolote ndani yako, ukumbuke unapohesabu gharama ya kulianza hilo jambo, itakusaidia kujua kwamba una nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza, ili sasa usishindwe kulifanya hilo jambo utakapolianza, kwa sababu maandalizi yanaamua mwisho uoje. Bwana asifiwe. Na mwisho unaonesha namna mtu alivyojiandaa. Bwana asifiwe sana. Haya tunayazungumza ili mimi na wewe tutafakari tu mambo ambayo tumekuwa tukifanya. Je, kuna namna ambavyo maandalizi tuliyokuwa nayo yalikuwa yanatosha kufanya kile ambacho tulikuwa tunapaswa kukifanya? Kwa sababu kwa nini ulishindwa kufanya? Ni kwa sababu ukitathmini unaona kuna namna haukujiandaa vizuri. Kwa hiyo matokeo ya kile ulichofanya ukashindwa yanaonesha njia au namna ulivyofanya ukashindwa. Kwa hiyo maandalizi mazuri yanaamua mwisho wako, mwisho wa jambo weje. Tumekuwa tukizungumza hapa maandalizi ya ibada, maandalizi yetu binafsi, unaamua aina ya ibada zetu ziweje, maandalizi yako nyumbani kwako. Chakula kizuri ni chakula ambacho kimeandaliwa vizuri. Maandalizi jikoni yalikuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukalipua maandalizi alafu ukategemea kupata chakula kizuri wakati wa kiweko mezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandalizi yanaamua chakula kinakaaje pale mezani. Unapokuwa na maandalizi yanaamua mwisho unakuwaje. Lakini pia ukikosa maandalizi, maana yake matokeo ya kile ulichokuwa unakifanya yatatuonesha namna ambavyo ulichagua kukifanya hilo jambo, ulichagua kufanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi watu wa Mungu, maandalizi yanakutana au mafanikio au fursa Zinakutana na watu waliojiandaa. Hakuna namna utakutana na fursa alafu hujajiandaa na hiyo fursa ukaifanikisha. Hakuna. Fursa zikikutana na watu waliojiandaa, ndio tunaona kuna mafanikio, kuna vitu vinachipuka. Moyo wako ukikutana, moyo wako ukijiandaa kupokea neno la Mungu na kulishika na kulihifadhi, ndio tunaona matokeo ya lile neno ndani yako, kwamba limefanikiwa, kwamba limeleta mabadiliko, kwamba limekugeuza nia, fikra, limekupa mawazo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ulijiandaa ndani. Lakini hakuna namna tunaweza tukaachilia alafu kama halijakutana na mtu aliyejiandaa likaleta mabadiliko yaliyokusudiwa. Kwa hiyo fursa zinapotokea, umepata fursa ya kusikiliza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, maana yake fursa hii ikikutana na mtu aliyejiandaa leo alipoingia kwenye ibada, uwe na uhakika kabisa akitoka hapa anatoka akiwa mpya kabisa. Kwa nini? Inaleta mafanikio, kwa sababu neno la Mungu linaposhuka lina kitu ambacho limekusudia kulifanikisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo hivyo hata kwenye maisha ya kwetu, vile vile ambavyo umejiandaa, vile vile ambavyo umetengeneza mazingira yako mazuri, inakupa nguvu ya kuanza na inakupa nguvu ya kumaliza. Kwa sababu gani? Umezihesabu gharama za zile gharama ya vitu ambavyo vingekugharimu kulifanya hilo jambo wakati unapaswa kulifanya na kabla haujaanza kulifanya. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wanasema the end justifies the means, kwamba namna ambavyo mwisho ulivyo ndivyo unavyomaanisha mwanzo ulianzaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anazungumza hapo, anasema asije akashindwa. Maana yake unapohesabu gharama inakusaidia au inakufanya usishindwe kumaliza kile ulichokianza. Lakini jambo la tatu Yesu anaonesha hapo hapo kwenye mstari huo wa 29, anasema watu asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapo. Unapohesabu gharama ya kile kitu unachotaka kukianza au jambo unalotaka kulifanya, itakusaidia. Au kwa nini unahesabu? Ni ili ikusaidie. Jambo la tatu, ili ikusaidie kukabiliana na dhihaka za watu. Hili ni jambo la muhimu sana kuliandika na kulifahamu kwenye ufahamu wako. Unapohesabu gharama ya chochote kile ambacho unataka kukianza au kufanya, gharama ya utumishi wako, gharama ya wito wako, gharama ya huduma yako, gharama ya ndoa yako, gharama ya mahusiano yako, gharama ya kazi yako, gharama ya biashara yako, gharama ya familia yako. Unapohesabu gharama ya kuianzisha familia, ya kuanzisha ndoa, ya kuanzisha huduma, gharama ya kazi ulionayo, unapohesabu gharama, maana yake itakusaidia, itakuwezesha ama itakupa neema au itakupa nguvu ya kukabiliana na dhihaka za watu. Utanielewa kwa nini nazungumza hivi. Na Yesu anazungumza hapa, anasema hivi, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu waonao wakaanza kumdhihaki. Kwa sababu watu wa Mungu ni muhimu sana kuelewa. Watu wanataka kuona umefika wapi kwenye kile ambacho umekianza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utasikia kuna maneno tulijua hafiki mbali. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanakusubiria uanze alafu waone mwisho wako. Kama haukuhesabu gharama vizuri kwenye kile ambacho umekianza, uwe na uhakika hizi dhihaka utakutana nazo wakati wa kuanza, wakati unafanya hilo jambo na hata utakapomaliza. Kwa sababu gani? Watu watazungumza, watu watatathmini kile unachokifanya. Bwana asifiwe. Watu watatathmini utumishi wako, watu watatathmini biashara, watatathmini chochote kile unachokifanya, ulichoanza kukifanya. Kwa hiyo hutawazuia maneno ya kuyasema. Kwa hiyo unapohesabu gharama vizuri, itakuwezesha kukabiliana na dhihaka ambazo wanaweza wakaleta kwako. Kwa hiyo badala ya dhihaka kukudhoofisha, dhihaka zinakuwa nguvu kukusaidia kusonga mbele kwenye kile ambacho umekianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nazungumza na baba siku moja, alikuwa anatupa historia kidogo ya namna ambavyo alianza huduma.
Mawazo ambayo Mungu aliyaweka ndani yake kwenye kuanza huduma ya Potters. Alitugusia kidogo alipomshirikisha mtu maono haya ya huduma hii. Sasa alipo mtu yule alipoona huduma hii au alipoona maono au alipoona mawazo ya baba, kuna namna ambavyo yule mtu alimwambia baba. Nakumbuka alisema alipoona tu alimwambia this is the foolish idea. Yaani alipoona tu kwamba baba yani wazo la baba ni kuanzisha huduma, yule mtu akamwambia hili ni wazo la kijinga kabisa, huwezi ukaanza huduma kabla ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni mtu ambaye hakuhesabu gharama, ni rahisi sana zile nguvu zikamwishia kwenye kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Lakini kama ni mtu alihesabu gharama, unaona matokeo ya huduma hii kuwepo mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna hesabu alizipiga, alijua kitakachomgharimu. Kwa hiyo dhihaka za watu hazikumkatisha tamaa, hazikumdhoofisha, zilimtia nguvu kuifanya kazi ambayo Mungu au kufanya jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujifunza mifano kadhaa unapoangalia kwenye kitabu kile cha Nehemia. Wengi ambao wamekuwa wakisoma kitabu kile cha Nehemia. Nehemia huyu mjenzi wa ukuta wa Yerusalemu baada ya kutoka uhamishoni, alikutana na dhihaka za kina Sanbalati na Tobia wakati amekusudia kufanya mawazo ambayo Mungu aliyaweka moyoni mwake. Ukisoma kitabu kile cha Nehemia sura ile ya pili, unaweza ukaangalia mstari ule wa 17 mpaka wa 21, lakini tutaangalia pia Nehemia sura ya 4 na mstari wa 3. Kuna vitu hapo tutaviona kwa dakika kadhaa hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia sura ya pili na mstari ule wa 12, tuanze kwanza mstari wa 12, alafu tutakuja 17, alafu mpaka tutamalizia ule wa 20. Biblia inasema hivi, Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ile ya pili na mstari ule wa 12. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu moyoni mwangu. Naona hili ni wazo ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wa Nehemia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Nehemia alipaswa kukifanya. Anasema wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia moyoni mwangu, nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama niliyempanda mwenyewe. Sasa mstari wa 17 Biblia inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo, hali ya ukiwa na malango yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe na shutumu tena. Unaona, Nehemia baada ya kupata wazo la Mungu ndani yake, anawakusanya watu, anawaambia na tujenge ukuta huu wa Yerusalemu. Pamoja na udhaifu wa watu waliokuwa nao, anawaambia tujenge ukuta huu wa Yerusalemu ili tusitiwe kwenye shutumu la watu. Sasa angalia sura ile ya 4 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi, kitabu cha Nehemia hicho hicho sura ya 4 mstari wa 3. Anasema, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Mstari wa 5 anasema, wala usitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, Nehemia sasa anazungumza hapa, anasema hivi, mstari wa 10 kwenye kitabu hicho hicho cha Nehemia, kuna maneno ya Nehemia anasema, wakasema Yuda nguvu zao wachukwao mzigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo tusiweze kujenga ukuta. Na adui zetu wakasema hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi yao. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara kumi kutoka kila mahali, Mtakaporejea watatushambulia. Watu walipoanza kujenga ukuta huu, Nehemia alipousimamisha, unaona mashutumu ya watu ambayo yanaelekezwa kwao. Mashutumu ya watu ambayo yanaelekezwa kwao. Watu hawakutaka waukamilishe ukuta ambao Mungu amempa Nehemia hiyo kazi ya kujenga. Kwa hiyo alikutana na vita. Kwa sababu gani? Chochote ambacho unaamua kukifanya lazima kitakutana na vikwazo vyote. Kwa hiyo dhihaka za watu zitakuwa juu yako, mashutumu ya watu yatakuwa juu yako. Yesu alipoamua kugharamikia kile ambacho alipaswa kuigharamikia kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, nataka nikwambie, wakati anaelekea mauti ya msalaba, kuna watu walimdhihaki, lakini kwa sababu alihesabu gharama ya kazi aliyokuja kuifanya kwenye ulimwengu, mashutumu na dhihaka zao hazikumfanya yeye asiukabili msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Aliukabili msalaba bila kujali mashutumu ya watu. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani, unapohesabu gharama ya kile ambacho unatakiwa ukifanye, sasa na vile ambavyo Mungu amekupa msukumo wa kufanya, unapohesabu gharama sahihi, unapohesabu vitu vitakavyogharimu hicho unachopaswa kufanya, nataka nikwambie hata na mashutumu ni gharama. Kwa hiyo mashutumu hayatakudhoofisha, yatakutia nguvu ya kuifanya kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la nne na jambo la mwisho, jambo la nne na jambo la mwisho takalokusaidia, jambo la mwisho, jambo la nne, kwa nini unahesabu gharama? Kwa nini unahesabu gharama ya kabla ya kuanza lile jambo ulilokusudia kulianza? Ukisoma sasa kitabu kile kile cha Luka sura ile ya 14 na mstari ule wa 30 sasa mpaka 32, kuna mambo Yesu anazungumza, mfano wa pili huu wa mfalme, na kuna vitu vya kujifunza hapo Yesu anaviachilia. Luka 14 na mstari ule wa 30 mpaka wa 32. Yesu anasema hivi. Yesu anasema nianzie mstari wa 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote wanao wakaanza kumdhihaki. Tumezungumzia neno la dhihaka na mashutumu ya watu. Watu wanaweza kukudharau jambo ambalo umekusudia kulianza na Mungu ameliweka ndani yako, na wakasema haufiki mbali. Lakini kama ni mtu uliyehesabu gharama sawa sawa, dhihaka zitakuwa nguvu ya kukusaidia kufanya kile ambacho Mungu amekukusudia ukifanya. Mstari wa 30 Biblia inasema, wakasema mtu huyo alianza kujenga, akawa hana nguvu za kumaliza, na akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 31 anasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake na watu 20,000. Sasa mstari wa 32 kuna kitu hapo ambacho mimi na wewe tunapaswa kukiona. Sasa anasema na kama akiona hawezi, hilo neno anasema na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe katika sharti, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Sasa nini cha kujifunza hapa? Unapohesabu gharama inakusaidia, au kwa nini unahesabu gharama? Ni ili ikusaidie kujua nini cha kukifanya na nini cha kukiacha. Ikusaidie kujua kipi cha kufanya au kipi cha kuacha. Yesu Kristo anatoa mfano hapa wa mfalme huyu ambaye alitaka kwenda kupigana, au anazungumza juu ya mfalme. Ni mfalme yupi ambaye amepanga kwenda kupigana au kuna vita? Anazungumzia masuala ya vita. Kama mfalme ana wanajeshi wachache, alafu anataka kwenda kupigana na mfalme mwenye wanajeshi wengi kuliko yeye, maana yake mfalme huyu ana option mbili. Moja ni kwenda kupambana vita, lolote litakalotokea na litokee. Lakini mbili ni kusurrender au kutafuta sharti la amani. Kwa hiyo ana machaguo.
Unapohesabu gharama inakusaidia au inakupa nguvu ya kuchagua nini cha kufanya au kipi cha kufanya. Nimekwisha kuambia hiyo ndio pointi hiyo. Kwa hiyo mfalme huyo ana uwezo wa kuchagua nikapigane vita au nisiende kupigana au nikapigane. Kwa hiyo inamsaidia kujua kwa sababu gani amehesabu gharama. Amejua wanajeshi nilionao ni wanajeshi wachache. Vita hii nikienda kupigana, sio kila vita watu wa Mungu tunapaswa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwa mwezi wa 6 tulijifunza masuala ya vita vya kiroho. Si kila vita ambayo unapaswa kupigana, kwa sababu Mungu anapigana katika haki na anachoangalia hiyo vita, unapambana katika haki. Kwa hiyo vita yoyote ya haki Bwana anapigana, kwa sababu Bwana ni Bwana wa vita. Lakini sio kila vita unayoiona iko mbele yako unapaswa kupigana. Lazima ujue nini cha kufanya. Wakati mwingine ni kutafuta tu sharti la amani. Kwa hiyo kujua nini cha kufanya. Unapohesabu gharama inakusaidia kujua jambo gani ulifanye na lipi usilifanye, jambo gani ulifanye na lipi uliache. Kwa sababu watu wa Mungu ni muhimu sana kuelewa. Si kila jambo ambalo unaweza ukalifanya, yaani si mambo yote unaweza ukayafanya tu, kwa sababu kuna jambo linaweza nikawa lina muhimu na si la lazima kulifanya. Hilo lazima ulipe muda kwenye kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linaweza kuwa ni la muhimu lakini sio la lazima kulifanya kwa wakati huo, lipe muda kwenye kulifanya. Kuna jambo linaweza likawa la muhimu na ni la lazima, hilo lipe kipaumbele cha kwanza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo yanaweza yasiwe ya muhimu na sio ya lazima, hayo yaache kabisa, kwa sababu itakupunguzia, itakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unapohesabu gharama itakuonesha hili jambo linahitaji muda, hili jambo linahitaji utekelezaji wa sasa, hili jambo ni la kuliacha kabisa. Yote haya unaona mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari wa 8, anazungumzia baada ya kumjua Yesu Kristo ameyahesabu mambo yote yale ya zamani kuwa kama mavi, ili afanyaje? Ili ampate Kristo. Sasa amehesabu gharama ya kumpata Kristo, amehesabu gharama ya kumfuata Kristo. Kwa hiyo imempa kuchagua kumfuata Kristo na kuyaacha yale mambo ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho Mungu amekupa kukifanya au wazo lolote ambalo Mungu ataliachilia juu yako. Wakati huu tunaendelea na maombi, tunaendelea kujifunza juu ya mawazo ya Mungu kwa siku hizi 21. Hakikisha kuna wakati mwingine ndio maana tunaomba juu ya mawazo yetu, kwa sababu unaweza ukachagua kufanya wazo lako na si wazo la Mungu. Lakini unapohesabu gharama ya kile unachotaka kukifanya kabla hujaanza kulifanya, itakusaidia kujua hili ni wazo la Mungu nilifanya, hili sio wazo la Mungu niliacha. Kwa nini? Kujua kipi ni cha muhimu na kipi si cha muhimu ni muhimu sana kabla ya kuanza kulifanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi, wakati namaliza unaweza kusimama tu sasa. Unaweza tu kusimama, nimemaliza. Watu wengi huwa wanafikiri sana au wana matumaini sana ya kuyapata mambo mazuri, lakini si wote wana busara ya namna ya kuyafikia mambo mazuri wanayoyataka. Bwana asifiwe. Watu wengi wana matumaini ya kupata mambo mazuri kwenye maisha yao, lakini si wote wana busara itakayowasaidia wao kuyapata yale mambo mazuri. Busara manake ni kulipa gharama, kukaa chini na kuhesabu gharama ya vile ambavyo vitakuhitaji kuvifanya kabla hujaanza kufanya jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo inazungumza hapo, maana yake unaweza ukawa unaelewa kuna vitu vingi ambavyo inawezekana kuna msukumo ndani ni mkubwa sana kwenye kuyatekeleza. Unaona mwaka unapita, miaka inaenda, bado hujalifanya lile jambo. Ndani yako unatamani kulifanya. Ni muhimu sana kukaa chini kuhesabu gharama ili ujue utekelezaji wa hilo jambo utalifanikisha vipi unapolianza. Wakati mwingine inawezekana kabisa Mungu amekuwa akiachilia wazo kwako kila wakati, lakini haulitekelezi sawasawa na Mungu anavyolitaka. Maana yake kuna nguvu imekosekana ndani yako ya kulianza na kulimaliza lile jambo ambalo ulipaswa Kulifanya au kulikamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu funika macho yako, funika macho yako na inua mikono yako juu tuombe. Funika tu macho yako juu. Funika macho yako na inua mikono yako juu tuombe. Tuombe tuko pamoja. Maombi haya yao ya kwako. Tunapoelekea 2026, ni muhimu sana kuhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote unalotaka kulifanya. Kuna watu wameshindwa kuhesabu gharama, wakajikuta wameingia kwenye ndoa zisizo sahihi, wakajikuta wamefanya machaguo yasiyo sahihi, wakajikuta wamevuruga utumishi wao, wakajikuta wamevuruga huduma zao, wakajikuta wamepoteza hata kile ambacho Mungu alikiweka ndani yao. Kwa sababu gani? Kuna vitu waliviingia, walivifanya bila kuhesabu gharama ya hivyo vitu vitaleta matokeo gani kwenye maisha yao. Wengi wanatamani kufanikisha mambo, lakini hawajui namna bora ya kufanikisha. Watu wenye busara hukaa chini na kutathmini, hukaa chini na kuhesabu ukubwa wa jambo wanalotaka kulifanya, ili watakapoanza hilo jambo lisiishie njiani, hilo jambo lisiishie njiani. Sema tu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa neno lako la uzima ulioliachilia kwangu. Umenifundisha kuhesabu gharama kabla ya kuanza jambo lolote nitakalo taka kulifanya. Baba, nimejua ninapohesabu gharama itanionyesha kama rasilimali nilizonazo zitatosha kukamilisha, kufanikisha kile ninachotaka kukianza. Nimejua nikihesabu gharama itanipa nguvu ya kuanza na kukamilisha, nguvu ya kuanza na kukamilisha, nguvu ya kuanza na kukamilisha. Nimejua nikihesabu gharama itanisaidia kukabiliana na dhihaka za watu watakaonena mabaya kupinga kile nilichokianza. Nimejua nikihesabu gharama itanipa kujua kipi nikifanye, kipi nikiache. Baba, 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 mchana wa leo, mchana wa leo, neno lako hili lilete matokeo kwangu ninapoingia 2026. Neno lako hili lilete matokeo kwangu ninapoingia 2026. Kila wazo utakalo liachilia ndani yangu, kila wazo utakalo liachilia ndani yangu, nipe nguvu, nipe nguvu ya kulianza na kulikamilisha, ya kulianza na kulikamilisha. Wazo la kihuduma, wazo la utumishi, wazo la ndoa, wazo la elimu, wazo la biashara, wazo la kazi, wazo la mahusiano, wazo la familia bora. Baba, nipe nguvu ya kuanza na wewe
Na kumaliza na wewe. Nipe nguvu ya kuanza na wewe na kumaliza na wewe, maana wewe ni mwanzishi, wewe ni mwanzilishaji, wewe ni mwanzilishaji, tena ni mkamilishaji.
Tena ni mkamilishaji, tena ni mkamilishaji. Ukianzisha hauishii njiani, ukianzisha hauishii njiani. Bwana, nitakapo hesabu gharama nikianza na wewe, sitaishia njiani, sitaishia njiani. Nitafanikisha, nitafanikisha, nitafanikisha ulichokianzisha ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utanipa nguvu ya kuchagua lile ambalo unataka Nilifanye na kuliacha lile ambalo hutaki nilifanye. 2026 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Nyamaza tu kimya. Yesu, nakushukuru sana, wewe Mungu ni mwaminifu. Kila neno litokalo katika kinywa chako halitakurudia bure. Kwa kadiri ya ufahamu na uelewa wa watoto wako, kuna mbegu umeipanda ndani yao ambayo itachipuka, itazaa. Nina uhakika na hilo, maana ulilonipa kunena si wazo langu, bali la kwako Bwana, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yetu sote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nimeomba na kuamini. Chapia Yesu makofi. Amen, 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 amen. Unaweza kuketi. Karibu sana baba.
Asante sana Samuel mtumishi kwa neno zuri. Ni muhimu kuhesabu gharama before you have decided to do anything. Unapoamua kumfuata Yesu, jua kuna gharama. Gharama mojawapo, wazazi wanaweza wasikubaliane na wewe. Marafiki wanaweza wasikubaliane na maamuzi yako ya kumfuata Yesu, wakataka ufuate ya kwao. Gharama ni kumkubali Yesu, kuachana na marafiki. Kama hawataki wewe kumfuata Yesu, basi una gharama ya kuachana nao, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Tunapomfuata Yesu ziko gharama nyingi za kulipa, kwa sababu yeye ni wa thamani na hafananishwi na kitu kingine chochote. Simama kwa miguu yako tunapomaliza. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ujumbe wa neno lako, asante kwa ajili ya mtumwa wako ambaye umemtumia mchana wa leo. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya kuwa na usikivu wa ndani na kupokea kile ambacho Bwana umeachilia. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Tunaomba mawazo yako yawe mawazo yetu, e Bwana. Tupe ujasiri, e Bwana mabwana, wa kulipa gharama, hasa tunapofanya uamuzi wa kukufuata wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, e Bwana. Ipo gharama ya kukataliwa na marafiki, ipo gharama ya kuonekana kwamba sisi ni washamba, iko gharama ya kuonekana kwamba sisi ni wajinga, iko gharama ya kutukanwa na kudharauliwa. Lakini Bwana, tumekubali kulipa hiyo gharama ili tu wewe ubaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa ajili ya wiki ambayo imepita na siku 14 ambazo Bwana umetupa kufunga, kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, tumebakiza siku hizi 7 mbele yetu. Peke yetu hatuwezi, e Bwana. Tunaomba ututie nguvu za rohoni. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akatuongoze, Mfalme wa Falme, katika kujiweka wakfu, e Bwana, kwa ajili ya mwaka unaokuja. Jehova, tuepushe, e Bwana, na mauti ya ghafla. Tuepushe tunapoelekea mwisho wa mwaka na mikosi, balaa na mambo yote, e Bwana, ya giza, sawa sawa na mapenzi yako. Baba Mtakatifu, tunaomba usimame mwenyewe, e Bwana, na adui zako wote wakatawanyike. Tunakataa kabisa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka mapepo, majini, mashetani yanayotumwa kufanya kafara, yanayotumwa kuvuruga watu wa Mungu, yanayotumwa kuvuruga watumishi wa Mungu, wanaotumwa kuvuruga familia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tunafunga, e Bwana, na kuharibu mapepo, majini, nguvu za giza na maagent wote wa kuzimu waliomwagwa na kupewa assignment ya kuvuruga kazi yako Bwana. Kwa hakika hawataweza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapoianza wiki hii Baba, ninawaweka watoto wako mikononi mwako, watakaokuwa Bwana kazi maofisini, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nao. Watakaokuwa kwenye biashara, uwepo wako Bwana ukaende pamoja nao. Watakaokuwa majumbani Bwana na sehemu mbalimbali za kiutumishi, Mungu, tunaomba wewe mwenyewe ukatufanikishe sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Baba Mtakatifu, tubariki tuingiapo na tutokapo. Tupe afya njema, e Bwana, na neema kubwa ya kuweza kukutafakari wewe. Basi Mungu aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Ibada yetu imeishia hapa. Salimie jirani yako. Bwana awabariki.